Bajaber, Simba wameshusha mtu,
Ah, Simba msimu huu
wanatukomoa tu.
Yaani Simba na Yanga wanatukomoa kweli kweli, ila nimemwona wamemtambulisha kiungo fundi kabisa katika Afrika Mashariki. Yule ni mtoto ambaye amekulia kwenye academy moja iko pale Nairobi. Na uzuri mmoja nimebahatika kusoma katika ile nchi. Ninajua ukipata baadhi ya wachezaji wa type fulani utakuwa umepata mtu. Mwangalie mtu kama Duke Oga Abuya, anatokea katika ardhi ile ile. Lakini muangalie mtu kama Kahata alitokea katika ardhi ile ile. Unajua wapo watu wanapita katika academy, unaona kabisa umri wa Jabiri bwana ni miaka 22. Hilo ni jambo la kwanza.
Kijana mdogo kabisa.
Bado kijana mdogo kabisa, yaani kuna matatizo yale ya Magomeni, Kinondoni, Manzese bado hajaanza kumkuta. Na tumuombee Mungu amnusuru na hayo mabalaa. Ila ni moja ya viungo bora kuwahi kutokea katika nchi ya Kenya kwa siku hizi za karibuni. Na ni kwa bahati mbaya tu amebahatika kuja katika ardhi ya Tanzania. Nasema bahati mbaya kwa maana uwezo wake ni mkubwa ambao angetakiwa avuke mipaka ya Afrika Mashariki. Lakini kutokea Msimbazi, chukua haya maneno yangu, yule kijana anakwenda kuandika historia kubwa sana na anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaonunuliwa kwa gharama kubwa sana katika klabu ya Simba. Nazungumzia msimu unaokuja, sijui amemsajili kwa miaka mingapi na atakao kwa muda gani, lakini chukua haya maneno yangu, yule kijana alitoka kwenye academy sawa sawa, na amesumbuliwa sana na baba yake mzazi kwa maana ya kwamba alikuwa anataka kijana wake asome, lakini amekulia Qatar, ameishi kule baada ya kuzaliwa Kenya akaenda kule akakulia kule. Yeye mwenyewe anakuambia alikuwa anafanya mazoezi ama anacheza mpira pamoja na wale walinzi wa nyumbani kwao pale kwenye yani, I mean, estate ambayo alikuwa anaishi, ndio maisha yake ya mpira ameanzia hapo. Ni left footer mzuri, lakini pia anatumia na mguu wake wa kulia, ila mguu wake wenye nguvu kabisa ni mguu wake wa kushoto, kama nitakuwa nimemwangalia vizuri. Lakini pia ni mchezaji fulani ambaye ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kucut in kutokea kwenye wings yoyote ya kushoto ama ya kulia, lakini pia ukimweka pale nyuma kama namba 10 anaweza akafanya. Kwa mara ya kwanza ninaweza nikatamka bila kuwa na wasiwasi, Simba hata wakimkosa Feisal Salum Feitoto wako katika mikono salama ya kijana Jabir ambaye ana asili ya Yemen, lakini ni mzaliwa wa Mombasa ambaye amekulia Nairobi, Kenya, lakini mzani originally alizaliwa Mombasa, akaenda Qatar akakulia huko, lakini akarudi akawa anasoma pale Nairobi. Kwa hiyo katika academy ambayo ametokea kwenda, kwanza nikupe historia yake fupi tu. Hakupita timu nyingi sana, yeye amepita timu mbili tu. Ametoka kwenye academy akapelekwa kwenye timu moja ambayo imeshuka daraja katika ligi kuu ya Kenya. Kabla haijashuka daraja akaenda kwenye timu ya Polisi ambayo ndio imetoa ubingwa msimu mwaka huu wa 2024-25. Kijana huyu ndo ameisaidia ile timu mpaka kutoa ubingwa, na hata movement yake kutoka kwenye klabu ambayo ilikuwa inaelekea kwenye kushuka daraja ama ilikuwa ina fight relegation kwenda kwenye Polisi, ilikuwa ni masuala ya mazungumzo tu, na mwalimu ndo alimwambia na akampa project kwamba ninakutaka katika timu ya Polisi kwa sababu moja mbili tatu, na nitakufanya utakuwa star. Na kutokea kwenye timu ya Polisi akapata call up national team, alipiga bonge moja la bazoka, bonge moja la nje ya box, piga left footer moja nzuri sana ikajaa kwenye kamba. Kwa kumbuka ile mechi ilikuwa ni kama sio na Namibia, itakuwa ni Gambia, kitu kama hicho, pale pale Kasarani. Kijana aliingia kwenye mioyo ya Wakenya moja kwa moja akamchomoa Olunga. Sasa nikitaja Olunga, wapenda soka Afrika Mashariki watakuwa wanamfahamu. Huyu ni top striker ambaye ashakutokea katika ardhi ya East Afrika Mashariki, lakini akawa anaenda kucheza huko nchi za nje kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ndani ya mioyo ya Kenya kulikuwa na jina la Olunga, wakina Origi, wakina Wanyama and the like, lakini Bajaber aliingia moja kwa moja kwa call up moja. Lakini sasa Simba wamempatapata vipi? Baada ya Bajaber kupata call up kutoka kwenye timu ya Simba, yeye hakujiuliza mara mbili wala hakuthamini tena national team yake, akaona ya nini nicheze nini nikapambane kwenye CHAN, what if kama nikipata injury, ngoja niingie kwenye call up ya moja kwa moja Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ameiacha timu yake ya taifa, lakini moja kwa moja akaenda. Ni kiungo wa aina gani? Labda ni mchezaji fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu, pasi fupi, kukaa na mali mguuni. Yaani ili uchukue mali kwa Bajaber Lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu ndiwe mchezaji ambaye fresh from academy, sio sisi ambao tumejifunza mpira Tandale kwa tumbo, tumejifunza mpira kwenye mchanga. Hapana, that is a talent fresh from academy. Kwa hata upigaji wake wa pass unajua kabisa hapa shule ipo. Upigaji wake wa long ball, short pass, long pass, cross, namna ambavyo ana attack akiwa kwenye box, utulivu aliokuwa nao, one of the best midfielder. Yaani Simba wametambulisha wachezaji wengi sana, lakini kama kuna mchezaji ambao Simba wamemtambulisha na watajivunia kumtambulisha ni Bajaber. Chukua haya maneno yangu, sioni future ya Bajaber Simba kwa sababu ni mchezaji mzuri na Simba itawa